Naam, karibu mwanamichezo mwenzangu popote pale unapoitazama Mtanange TV. Kama bado hujaweza kusubscribe, fanya kusubscribe ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na tetesi ambazo zinazungumzika kwamba ni deal done kuhusiana na Feisal Salum Feitoto. Issue ya Feisal ilikuwa ikizungumzika sana kwamba Azam FC wapo katika mbio za kuweza kuwania saini ya Feisal Salum, lakini Shaffih Dauda, mchambuzi wa kimichezo, ameweza kuthibitisha hilo. Ameandika kwamba Feitoto amejiunga na Azam FC akiwa ni mchezaji huru baada ya kutekeleza kifungu kwenye mkataba wake kilichokuwa kinamruhusu kuwa huru iwapo angerejesha signing on fee pamoja na mshahara wa miezi mitatu. Hapo jana Feitoto alideposit mzigo wote kwenye akaunti ya Young Africans. Akaendelea kuandika kwamba official Feisal Salum Feitoto amesaini mkataba wa miaka 3 kujiunga na Azam FC akitokea Yanga Sports Club. Lakini mengi yameendelea kuzungumzika kwamba Feisal Salum to Azam FC, ada ya usajili shilingi milioni 396 kwa kandarasi ya miaka 3. Mshahara kwa mwezi ambaye ataenda kulipwa Feitoto Azam FC ni milioni 16. Feisal amejiunga na Azam akiwa mchezaji huru baada ya kuvunja mkataba wake na Yanga Sports Club uliosalia ambao ulikuwa unatamatika 2024. Lakini pia taarifa nyingi ambazo zimeendelea kuzungumzika ni kwamba viongozi wa Yanga wanampigia sana Feisal Salum mtoto simu, lakini amegoma kupokea. Taarifa nilizonazo ni kwamba Feisal Salum yuko Zanzibar, hakuna kiongozi aliyefanikiwa kuzungumza naye kwa kuwa amegoma kupokea simu za kiongozi yoyote. Kinachotajwa zaidi ni maslahi ya mchezaji mwenyewe, anadhani huu ndio muda wake wa kupata zaidi jitihada. Jitihada zinaendelea za viongozi wa Yanga kuweza kuhakikisha kwamba wanampata Feisal na kuweza kufanya mazungumzo naye. Lakini taarifa kubwa ndo hizo kwamba deal done, Feisal Salum ameweza kutua mitaa ya Azam FC. Lakini kikubwa tunakumbuka siku za nyuma kulikuwa kunaongolewa kuhusiana na mshahara ambao analipwa Feitoto. Unakuta mchezaji kama Feisal analipwa kiasi kidogo kuliko wachezaji wa nje ambao ukiangalia viwango vyao si bora kama kilivyo cha Feisal Salum. Kwa mengi yakazungumzika kwamba Feisal pia ana doubt kuhusiana na mshahara mdogo anaopewa na jitihada zote ambazo anazionyesha kunako klabu. Lakini Haji Sunday Manara, nikukumbushe tu kwamba moja kati ya wasemaji ambao walidai kwamba Feisal Salum auzwe kwa lolote lile, hajakaa kimya baada ya mambo yote haya kuendelea kuzungumzika. Haji Sunday Manara ameandika kwamba usichokijua ni bora ukae kimya tu. Merry Christmas in advance. Ai, Feisal ameweza kuandika, Haji Sunday Manara ameweza kuandika hivyo kwa ufupi tu, lakini Juma Ayo mchambuzi wa kimichezo alikuja akamuuliza, wewe unaijua? Tupe kwa undani zaidi, wewe si ndio ulisema kwamba not for sale, watu ambao hawatoi hela ndio wanazungumza sana kuliko viongozi wanaotoa pesa. Hii ndio taarifa iliyopo inamhusisha Feisal Salum Feitoto kuweza kutua kunako mitaa ya Chamazi. Swali ni kwamba siku ya kesho ambapo kuna gemu ya Yanga pamoja na Azam FC, swali ni kwamba Feisal ataingia kucheza katika huo mchezo? Swali nadai kwamba Feisal kama ataingia kucheza katika huo mchezo bado kutakuwa kuna walakini wa mkataba huu, lakini kwa asilimia kubwa taarifa iliyopo ni kwamba deal done kuhusiana na Feisal Salum kuweza kujiunga na mitaa ya Chamazi. Asante mwanamichezo mwenzangu kuendelea kutufuatilia zaidi kuhusiana na taarifa hii ya Feisal, tutaendelea kusogezea kwako bila shida yoyote. Kikubwa cha kufanya ni kusubscribe ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi.